Huyu halali wala hasinzii, hajawahi kunichosha. Haleluya.
Amen. Sema nami Bwana. Sema,
Sema na roho yangu,
sema nami Bwana.
sema nitasikia.
Sema nami.
Sema nami Bwana, sema na roho yangu, sema nami Baba, sema nitasikia.
Sema, sema nami. Sema nami.
Sema nami Baba, oh sema na roho yangu, sema nami Baba,
Sema nami. Sema nitasikia. Ulisema na Eliya, uposema na wanabii, ongea nami Bwana, useme nitasikia. Sema nami,
sema nami Baba, sema na roho yangu, sema nami Bwana, sema nitasikia.
sema, sema nami, Bwana Yesu, tunakuinua maana wewe ni Mungu. Tunakusifu kwa maana uko mwema.
Yes.
Hii ni nafasi yako ya kipekee ambao tunatamani ongee nasi. Tumechoka na masemi ya wanadamu.
Yes.
Tunahitaji mbingu zifunguke ukanene nasi Bwana, unene na mioyo yetu. Kuonya uonye, kukemea ukemee, kupenya upenye, kubariki ubariki, maana wewe ni Mungu. Baba, sisi ni vyombo tu, wewe ni parapanda uliye ndani yetu. Ndivyo itakavyokuwa. Amen.
Amen.
Amen. Eh?
Amen.
You may be seated. You just take your seat.
Unaweza kukaa.
For those who do not know me,
Kwa wale ambaye hawanijui,
my name is Kapinga Dieudonné
jina lake Kapinga Dieudonne
Mushagalusa.
Mushagalusa,
I've had another Mushagalusa sitting down.
na niko na Mushagalusa mwingine Kingi iko kule nyuma.
So he's my elder brother,
Yeye ni kaka yangu mkubwa,
and we came for that reason to visit our family.
na tumekuja hapa kuangalia jamaa letu.
We've got a lot of family here,
Tuna jamaa mingi hapa wa familia,
family members. Some of them are here, and you can see their face shining.
na wengine wako hapa, mnaona sura zao zinang'aa,
Because you know already their names, they have presented themselves,
na umejua majina zao na wameweza kujiakilisha,
and others are part of your community here.
na wengine ni wamoja wa community yenu hapa.
Let my children only stand up.
Acha watoto ambayo tumekuja nao kutoka Denmark wasimame
That only you see them.
na ili mwaone wametoka Denmark, wamekuja na mimi, acha wasimame.
Stand up. You just stand up. Just have your seat.
Mnaweza kukaa.
There are four of them, and one was left.
Na wako wanne na mmoja amebaki na mama yao.
And the mom. But on their behalf, we have to transfer their salutation to you, to their children.
Na kwa niaba yao natoa salamu.
Mom told me, when you are there, say to them, we love them.
Mama akasema ninapofika huko niwaambie ninawapenda.
Actually, this is not the first time, my first time to be here.
Hii si mara yangu ya kwanza kukuya hapa.
No.
Hapa, hapana.
Pastor Theo, Dr. Theo, we've been together in the spirit.
Dr. Theo tumekuwa pamoja kiroho.
Amen. Eh?
Amen.
So I'm the senior pastor of International Christian Fellowship Church.
Na yeye ni mchungaji wa kanisa ambaye inaitwa International Fellowship Church.
We are located in Denmark.
Na tunakuwa hapo Denmark.
Oh yeah, we came last time. I think we have been here for a week now
Tumekuja, tumefanya karibu wiki moja au kupita kidogo.
or more. And when I met Pastor Theo,
Wakati nilikutana na Pastor Theo,
God allowed me to be here.
Mungu ameruhusu nikuwe hapa siku ya leo.
I really, with my open heart,
Kwa roho ya wazi.
thank you, church,
Asante kanisa,
the leadership of the church,
kiongozi, uongozi wa kanisa,
and especially
kwa zaidi sana mchungaji Dr.
Dr. Theo.
Theo.
We knew each other on the radio,
Tulijua na kwa radio
and today we are on TV.
na sahihi tuko kwa TV.
Amen. Eh?
Amen.
So, I don't know if you needed to know me more, but by career, I am a holder of a master in public international law.
Na yeye kwa anafanya mambo ya sheria.
Amen. Eh?
Amen.
So, on the behalf of the whole Scandinavian countries,
Na kwa hiyo kwa nchi zile za huku Europe
so we welcome you to Denmark.
tunakukaribisha huku Denmark.
Amen. Eh?
Amen.
God bless you and we love you.
Na tunawapenda sana.
I will not say much than that, more than that,
Sitasema mingi kushindia pale.
but we proceed to what the reason why we are here.
Acha tuende kwa yale ambayo imetuleta hapa.
Today, our word is entitled, The Power of Our Identity.
Leo neno yetu nasema nguvu ya
Ya utambulisho wetu.
utambulisho, sio matambulisho yetu. Ya utambulisho wetu ya.
Wacha niulize kanisa. Unajua, we are multi-languages.
Mnajua ya kwamba tunaongea lugha nyingi kama kanisa yetu hapa.
I prefer to talk in the language which is actual for the church.
Acha niongee kwa lugha ambayo kanisa inasikia.
Because I need all of us to understand you, that you may listen to me. I'm a guest.
Ninapenda munisikie jinsi niko mgeni.
Do you speak all of you Swahili?
Kuna wote na wangapi wanaongea Swahili? Wanasikia Swahili, mkono tafadhali.
Thank you. Or French maybe? English? Thank you.
Yes.
So, thank you because Pastor Theo is good in English.
Yeah.
Now, if you have your Bible, just
Kama una Biblia yako,
open it.
acha tuifungue.
And we are going to read the book of Esther.
Soma Biblia yako.
If you have got it, we are going to read the book of Esther.
Tutasoma katika kitabu cha Esteri.
You quickly go there, and there is something amazing we shall be emphasizing just right there.
Kuna kitu ya maana ambayo tutajifunza hapo kabisa.
We have got a good reader,
Je, tumepata yule ameweza kutusomea kitabu ya Esteri?
but in Swahili, we need to read in Swahili.
Acha tusome katika Swahili.
If you have got a good reader in Swahili,
Yule ambaye anaweza kutusomea ndani ya Swahili
just read in Swahili. Otherwise, I'm going to read.
au anaweza kusoma.
The Bible says, Esther chapter 4, verse 1.
Acha, Biblia inasema Esther sura 4 mstari wa kwanza. Yes.
Yeah.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Amen.
Tunasoma katika kitabu cha Esther 4 mstari wa kwanza hadi ngapi?
Just 1 up to 3. You start, you remain there.
Up to 3. Tunasoma katika jina la Yesu. Basi Mordekai alipojua mambo yote yaliyofanyika, akalizirarua nguo zake, akajivika gunia pamoja na majivu, akatoka hata kufika katikati ya mji, akalia kwa sauti kuu ya uchungu.
2. Pia akafika hata mbele ya mlango wa mfalme, maana hakuna awezaye kuingia ndani ya mlango wa mfalme hali amevaa magunia. 3. Na katika kila jimbo ambako amri ya mfalme na mbiu yake imewasili, palikuwako msiba mkuu kwa Wayahudi na kufunga na kulia na kuomboleza, hata na wengi wakalala juu ya gunia, wakalala juu ya gunia na majivu. Amen.
Amen.
You continue to number 4.
Number 4.
Aenda kwa mstari wa 4.
Basi wajakazi wake Esther na wasimamizi wake wa nyumba wakamjia wakampasha habari, naye malkia akahuzunika mno, akampelekea Mordekai mavazi ili kumvika na kumwondolea gunia lake. Walakini yeye asikubali. Amen.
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 When I read in English, my version says,
Wakati nasoma mu Kiingereza nasema hivi.
when Mordecai learned of all that had been done, he tore his clothes in anguish. Then he dressed in a sackcloth, covered his head with ashes, and walked through the city, wailing louder and bitterly. Then, until he came to the entrance of the palace, he did not go in because no one wearing such clothes was allowed to come in. Throughout all the provinces, wherever the king's proclamation was made known, there was loud mourning among the Jews. They fasted, wept and wailed, and most of them put on sackcloth and lay in ashes. Number 4 says, then Esther's young woman and eunuchs told her what Mordecai was doing. She was deeply disturbed. She sent Mordecai some clothes to put on inside instead of the sackcloth, but he would not accept them. Amen.
Amen.
Amen. Eh?
Amen.
We are talking about identity
Tunazungumza juu ya utambulisho
or the power of identity.
au nguvu za utambulisho,
Because I believe
kwa sababu najua
a man
mtu
is defined by his identity.
anajulikana kwa utambulisho wake.
I repeat,
Mimi narudilia, mwanadamu anajulikana
a man is defined by the power
kwa nguvu ya utambulisho wake.
of his identity. Without identity,
Kuacha utambulisho hauko wa kawaida.
you are not known. There is no favor without identity.
Hakuna kibali kama hauna utambulisho.
Let me tell you, and you'll underline that.
Na acha nikwambie na uisulinye.
You wouldn't have been here in Canada
Haungelikuwa hapa Canada
if you had no identity.
kama hauna kitambulisho.
Even though you were a refugee in a settlement camp somewhere,
Hata kama ukuwe ndani ya huku wa kambini fasi fulani,
stateless,
hauna utambulisho,
but you needed an ID that
unahitaji ID huko
you could cross the border.
ili uweze ukavuke nchi nyingine.
Where we are reading here is a story of Esther that we all know as Christians.
Tunajua habari za Esther kama sisi wa Kristo,
We know what happened from chapter 1, chapter 2, chapter 3, and here we are reading chapter 4.
na tunajua yenyewe ilipitikana sura ya kwanza, sura ya pili, mpaka tunasoma sura ya 4.
In chapter 4, we are only reading the identity, how Border.
Kuwapa sura ya 4, Esther anakumbuka kwenye utambulisho wake ili iweze ikamsaidia kuvuka.
She's sending a good message to Mordecai.
Anatuma ujumbe kwa Mordekai, anaambia Mordekai,
And she says to Mordecai, speak to the Jews.
ambia Wayahudi, waambie hivi,
Say to them to wear sackcloth.
wavae maguhani, magunia.
Magunia. Amen. Eh? To wear sackcloth.
Amina. Wavae magunia,
And they fast for 3 days without eating.
wakafunga siku 3,
And the impossible that has been here at the palace
na kwa ikikuwa ngumu kwa kuingia katika ufalme
will become possible.
itawezekana.
She believed in the power of prayer.
Anaamini kwa nguvu ya maombi.
Mordecai, he heard about the news.
Mordekai alisikia habari hizo,
He initiated this prayer time.
akaweza kukusanyisha watu ndani ya maombi,
And they fasted for 3 days.
wakafunga siku 3,
And Esther broke the silence.
na Esther akaacha kubaki kimya.
Hallelujah.
Amina, amina, amina.
Hallelujah. Hallelujah. She decided to enter the palace.
Akaamua kuingia ndani ya ufalme.
Say to your neighbor, do you know your identity?
Ambia mweko pembeni yako, unajua wewe ni nani?
When I started reading this story,
Wakati ninaenda kusoma historia, nilielewa kitu moja.
I discovered one thing. Esther didn't know herself at the very beginning.
Ye Esther hakujijua mwenyewe tangia mwanzo.
She didn't know herself at the very beginning.
Hakujua yeye ni nani kwa mwanzoni.
Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amina.
She was already a queen.
Alikuwa tayari kumbe ni malkia,
But there was a law.
lakini kulikuwa sheria.
No one comes before the king without an appointment.
Hakuna mtu angelikuja kwa mfalme bila kupewa appointment, lakini alitii.
And she obeyed. Hallelujah.
Amina.
She obeyed.
Akatii.
I don't believe in such an obedience.
Siamini juu ya kutii kama hii.
I don't believe in such an obedience.
Siamini utiifu kama huyu.
Hallelujah.
Amina.
The whole nation is about to die.
Taifa yake wanaokania waiue,
All Jews are supposed to be killed.
walipaswa waue wote,
Because Haman has decided.
kwa sababu Hamani alikuwa ameamua.
Hallelujah.
Amina.
Why?
Kwa nini?
Because Mordecai, as a Jew,
Kwa sababu Mordekai kama Myahudi
he did not want to kneel down before him to worship him
angelipenda wapite waanze kumwabudu
because of the position.
kwa sababu ya position alikuwa nayo.
He was given a position, the higher leader in the hierarchy,
Amepewa cheo kubwa ndani ya ufalme,
and he wanted all of others to serve him by worshiping him.
na alikuwa anapenda watu wamwabudu, wamtumikie.
Mordecai said to him, this is not our culture.
Mordekai akamwambia, hii siyo tabia zetu, mila zetu.
Hallelujah. He said to them,
Akamwambia, mimi
I and Wewe
If it was you,
unasikia pesa iko pale nje
you know there is money outside there.
ya Freemason
There is money for Freemason.
na watu wako wanapeleka container Kongo,
And they are bringing container in Congo.
na hii pesa ni Freemason anapana.
And this money belongs for Freemason.
Uniulizie ndugu yako yuko karibu yako,
Tell someone close to you, are you going to leave it?
ungeiacha ungeichukua? Ungeiacha ungeichukua?
Are you going to take it or leave it? Money.
Amen.
Money talk.
Kama hatuwezi kujua kujibu hii,
If we don't know how to respond this,
ole kwa Wakanada, ole kwa Wakanada.
shame, shame for Canadian.
Naamini pia ndio maana nimekuja hapa leo.
I don't, that's why I came here today.
Amen.
I mean,
Sababu sisi Scandinavia,
because us in Scandinavia,
we will not take such money.
tulipewa pesa kama hizo.
Hatutachukua hiyo pesa,
Oh, we can't take that money.
hatutaila hiyo pesa.
We will not accept.
Mimi siichukui.
I can't take it.
Ninajua mahali ambapo ninaenda, ninajua mahali ambapo ninaenda.
I know where I'm going. I know where I'm going.
Na leo wapendwa, siwaletee habari nyingine,
Brother, I don't bring you another news.
nawaletea habari ya wokovu.
I'm giving you the story of salvation.
Amen.
Amen.
Nawaletea habari ya utakaso,
And the story of sanctification.
nawaletea habari ya mbinguni.
The story of heaven, news of heaven.
Mungu aliongea na mimi wakati mmoja.
God spoke to me one day.
Hapo nilikuwa nimekufa siku 3 katika ndoto.
When I was already died 3 days, I received a dream.
Amen.
I mean,
Siku 3 katika ndoto nilifariki.
and in 3 days I died.
Nikajikuta ndani ya Yerusalemu mpya.
I found myself in a New Jerusalem.
Malaika akaja kunikaribisha.
The angel came welcome me.
Akaniambia, Kapinga, nimekuleta hapa ili ujionee mambo mnayohubiri huko chini.
He told me, Kapinga, I brought you here so you can see things you're going to preach there.
Mbingu iko.
There is heaven.
Nakuleta ili usipeleka ushuhuda wa maneno pekee, lakini na matendo mmeyaona mbinguni.
I want to bring you here, not word only, but a action as well.
Akanipeleka ingambo kona ya kwanza,
And he brought me one certain place.
nikaona upango kubwa ya ukuta
I see a big wall.
iko kama oro, sijaonanga hata hiyo oro.
It's kind of like a golden. I never see such golden.
Nimefanya na oro kwetu, sijawahi kuona oro kama hiyo.
I already touched golden in my country. I never see such golden.
Tulienda Misisi Essence kule tulikuwa tunachuuza oro,
We went to Mississippi and we were doing business with gold.
sijawahi kuona oro kama hiyo, inang'aa.
I never see such golden. It shined.
Nikamuuliza hii ni nini?
I asked, what is it?
Akaniambia huyu ndio mpango wa mji wa Yerusalemu mpya.
And he said, this is a wall of New Jerusalem wall.
Kwani ndio Yerusalemu mpya? Eti ndio.
What Jerusalem? Yes, it's New Jerusalem.
Nikaanza kufurahi.
I was happy.
Nakwambia nilipopafika, ukipafika hutakaa utoke.
And brother, if you reach there, you will not return.
Amen.
Amen.
Hautakaa utoke.
You will not accept to return.
Sasa kilichonishangaza ni hiki.
What amazed me is this.
Kuna nyumba nzuri zimeachwa, zile ambazo zimeisha,
There is a nice houses. It's unfinished and finished.
hamuna mtu,
There is nobody there.
hakuna mtu.
Nobody.
Nyumba inaangaa ya brike nzuri.
And a nice house with good houses.
Amen.
Amen.
Shining.
Shame.
Lakini hakuna mtu ndani.
There is nobody.
Nikamuuliza, mbona sasa hizi nyumba hazinamo mtu?
And I asked why there is no people in those houses.
Akasema nitakueleza.
And he said, I will let you know.
Malaika ule akanipeleka sehemu nyingine, nikaona viwanja vinanunuliwa, viwanja.
And that's the angel. And he brought me another place. And I see land, people are buying land.
Amen.
Amen.
Kiwanja sikuona aliyekinunua,
I didn't see anybody who buy land.
lakini wamepitisha wageometre
But there is those people who measure the land.
na kila na pilie ziko kwa kila eneo.
And every corner has is measured.
Amen.
Amen.
Wakaniambia hii Ni uwanja wa watakatifu,
And And they say, this is a land for saints.
hizi ni nyumba za watakatifu.
This is a house of saints.
Wakanirudisha Ufunuo 21 na 22,
And they brought me in Revelation 22 and 23, 21.
21. Amen.
Amen.
Wakanipeleka Ufunuo sura 20 pia,
And they brought me Revelation 20,
sura 10 mstari wa 12.
verse 12.
Wakaniambia hivi, eti kila mtu atalipa sawasawa na matendo yake.
They told me, and they said, everybody shall be paid according his deed.
Eti kile utakachokipanda ndicho utakachokivuna.
Everything that you planted, you're going to harvest it.
Amen, amen.
Amen.
Nikamwambia hivi, mbona watu kule chini
I told him, but people down there,
hawaamini wengine haya mambo unayoyaona?
they don't believe what I see here.
Nikamwambia niambie zaidi.
I said, tell me more.
Akaniambia unaona hiyo nyumba ambayo imeisha ya briki nzuri?
And they said, this finished house, that house,
Akaniambia hiyo nyumba ni ya vile watu wanajitoa katika huduma.
in it's according people, they sacrifice the sacrifice in the ministry.
Amen.
Amen.
Wakanionyesha ile nyumba ingine bado inajengwa.
And they showed me another house finished.
Akaniambia sawa sawa na vile watu wanaojitoa katika 1 ya 10.
And there is a people who sacrifice themselves to give their tithe.
Lakini wamoja wamemaliza sababu ni waaminifu katika utoaji.
But others, they already finished. They are faithful in offering.
Haleluya.
Amen.
Mimi nikamuuliza hivi, mbona wengine hawaamini 1 ya 10?
I asked him, and the others don't believe tithe.
Amen.
Amen.
Akaniambia hivi, waache wafu wazike wafu wao.
He told me, leave dead people by their dead people.
Lakini hii ninayokuambia ndio pelekee kanisa.
And what I'm telling you, that's what you have to tell the church.
Wende waambie kwamba bwana harusi anakuja kunyakua kanisa.
Tell them that the king is coming to take his church.
Haleluya.
Amen.
Nikaanza kulia.
I started crying.
Nikaanza kulia.
I started crying.
Amen, amen.
Amen.
Lakini akaniambia hivi, hakuna njia ingine.
But he told me, there is no other way.
Sio Maria, sio Muhammad, sio nabii, sio mchungaji, lakini ni Yesu mwenyewe ndio njia.
It's not Mary. It's not Muhammad. It's not any prophet. It's not a pastor. But it's Jesus only.
Yesu mwenyewe ndio njia.
It's only Jesus.
Yesu mwenyewe ndio njia.
Is Jesus the only way?
Nikaanza kulia.
I started crying.
Nikajihisi mimi nimemaliza, nimeshafika.
I say, I finished, I'm here.
Hapo hapo akanipeleka kwenye kona ingine.
He took me to another corner.
Akaniambia angalia huko chini.
He said, there, sit down there.
Sasa kwenye upango hiyo
In that compound,
mtu angeliona kenye kiko huko nje.
nobody could not see what is outside.
Somebody was able to see the outer. Amen.
Amina.
But the one who is outside
Mwenye kona nje
was not capable to see the inner.
angeweza kuona inyiko ndani.
Amen.
Amina.
Alafu nikamuuliza hivi,
And I asked him this, what is this?
hiyo ni nini? Akaniambia unaona?
Do you see?
Nikaona giza kubwa.
I see a big darkness.
Akaniambia huko ndiko nakotokea.
This is where you are coming from.
Nikamwambia hapana, sikutoka huko.
I say, no, I was not coming there.
Nikabishana na malaika.
I argue with the angel.
Nikamwambia sijatoka huko.
I say I didn't come from there.
Mimi sijafika huko.
I never reached there.
Akaniambia ndio, huko ndio dunia.
And he said, that's the world where you're coming from.
Huko ndio dunia.
This is the world where you're coming from.
Na hapo umefika ndio Yerusalemu mpya.
Where you are here in New Jerusalem.
Na nimekuleta ujionee mnalolihubiri huko chini,
And I brought you, you see what you are preaching there.
ili urudi uambie wanadamu
So you go back and tell human being
ya kwamba bwana harusi anakuja kunyakua kanisa.
that the bride is coming to take the church.
Bwana harusi anakuja kunyakua kanisa.
The bride is taken to take the church.
Heri wale walio tayari.
Well, what did those who are ready?
Heri wale walio tayari.
What did that those are ready?
Amen, amen.
Amen.
Heri wale walio tayari.
What did those are ready?
Sasa akaniambia nende.
He He told me, go now.
Nimesha kupa habari, nende sasa waambie kanisa.
I told you the news. Go tell the church.
Kamwambia nimeshawaambia wanajua.
I told them, I already tell them they know.
Akaniambia wengine hawajaelewa, wapelekee habari nimekupa tangibly.
And I told, he said, other people don't understand. Go tell them.
Waambie habari nimekupa tangibly.
Tell them very exactly what I'm saying.
Amen. Eh? You have seen the substances, you have seen the materials, and you have seen the place.
Amen.
Now go and tell them.
Umeona majengo, umeona nafasi, enda sasa uambie.
I fought with the angel. I fought with the angel.
Nikapigana na malaika, nikapigana naye, nikamwambia kwa sauti kubwa na wazi, mie sitaenda kule, sitaenda kule.
I fought with him. I told him loudly and widely, I don't go back there. I don't go back there. If it's to go back there to tell them, you too, you go.
Kama ni wewe unapenda niende, wewe kwanza ende.
That's what I'll tell him.
Nikaambia malaika, wewe uende na wewe uende sasa,
You too, you go. And I stay here.
wewe ni kuremplace, wewe uende.
I can't reach in such a place and go back.
Mi sitapenda niende tena, nimefika hapa kisha nirudie. Bongo hapa.
He said, okay.
Akasema okay.
He wanted to leave me, to tell me bye.
Akataka kuniacha. Akaambia, akatafuta kuniambia bye.
Then I saw this man is not joking.
Nikaelewa kama huyu mtu aseme hana mzaha.
And I grabbed him. I grabbed him around the hips,
Nikamchukua nikamshika huku kiuno na kumpaka kutumbo na mikono yote mbili.
up to the belly, with my two hands. He said, no, go! Go now and say to the church, Jesus is coming soon.
Akaniambia enda, enda ambia kanisa Yesu kunarudi.
I said, no, I'm not going to go back there.
Nikasema hapana, mimi sitaenda, mimi sitarudia huko.
I'm not going to go back there. I fighting with him.
Nikapigana naye hapa, nikatoka ndani ya hiyo ndoto.
Suddenly, I came out of the dream. It was a dream.
Kumbe ilikuwa ndoto, ilikuwa ni ndoto, ilikuwa ni ndoto.
It was a dream. It was a dream. I woke up and said to my wife,
Nikaamuka nikaambia mke wangu, na mke mzuri, amina.
I have a beautiful wife. Amen. She's the treasurer of my dreams.
Na huyu kabisa ni baraka kwa ndoto zangu.
I told her what was happening in the dream.
Nikamwambia yote ilipitikana.
My.